Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Wanasikonge naomba nianze kwa kutoa pole kwa Watanzania wote waliofiwa na wapendwa wao, wakiwemo viongozi ambao wametoka hivi karibuni. Na leo hii hapa bungeni Mheshimiwa Mwijage amefiwa na mjomba wake na mtoto wa mjomba wake siku moja. Hao ni ndugu, kwa kweli nawapa pole sana. Na kwa muktadha huo huo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hotuba yake ya jana ambayo ni mwongozo na maelekezo kwa Watanzania wote kuhusu janga la korona. Lakini pia ameagiza dawa. Hii ni hatua ambayo ni kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, inayoonyesha kwamba rais wetu ni rais ambaye ana utu na huruma kwa Watanzania wote. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa sisi kuendelea na bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hatuwezi kukimbia majukumu ya kikatiba ya kuwahudumia wananchi kwa sababu tu ya ugonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa wizara hii ya ujenzi, napongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, msimamizi wa serikali kwa kila siku, na kwa kweli kazi ambayo inafanywa kupitia sekta hizi ambazo zinazoongozwa na Mheshimiwa Kamwelwe ni kazi ambayo inaonyesha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kuchora ramani mpya ya kimaendeleo katika nchi hii inayoitwa Tanzania. Ramani huonyesha watu, huonyesha barabara, huonyesha reli, huonyesha viwanja vya ndege, huonyesha madaraja, huonyesha bandari na kadhalika. Na hii kazi inayofanywa na hii wizara ni kazi ambayo ndani ya muda mfupi ujao, kwa yaliyofanyika, kwa yanayofanyika na kwa yatakayotekelezwa katika sekta hizi, tutaandika historia mpya ya kimaendeleo ambayo itaogopwa, sio itaogopwa na majirani tu, bali itaogopwa na dunia nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mwandishi mmoja mwanafalsafa anaitwa Niccolo Machiavelli. Huyu aliandika kitabu maarufu sana chenye ushauri kwa viongozi. Lakini kubwa zaidi katika kitabu chake amesema kwamba viongozi wako aina mbili duniani. Wako viongozi ambao wanaiishi historia, lakini kuna viongozi ambao kazi yao huwa ni kuandika historia. Na sisi tunaye Rais Dr. JPM ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuandika historia. Hii ni sifa kubwa kwa Tanzania. Kule kwangu Sikonge, Mheshimiwa Naibu Spika, iliyofanyika katika miaka hii mitano ni historia kubwa sana. Barabara ya Tabora hadi Mpanda, barabara ya kutoka Dodoma hii hadi Tabora. Kuna barabara imetobolewa kule, ilikuwa imepandishwa hadhi miaka 10 iliyopita, ilikuwa haijatobolewa, lakini ndani ya miaka hii mitano imetobolewa kutoka Sikonge hadi Kipili. Lakini kuna barabara ambayo inaendelea kutobolewa kutoka Inyonga kwa Mheshimiwa Kamwelwe kuja mpaka Kitunda. Hizi ni historia ambazo zimefanywa katika kipindi hiki, lakini changamoto zipo hasa ambazo zimeletwa na mafuriko. Mimi naombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, zipatikane fedha za kurudishia ile miundombinu ambayo watu wa TARURA na wadau wa barabara walikuwa wameshaitekeleza, ili turudi katika hali ya kawaida. Na kwa kweli hii tukirudisha katika hali ya kawaida tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana. Nilichoshangaa kidogo tu ni kwamba wiki mbili zilizopita tuliletewa taarifa kwamba zinahitajika bilioni 73 kwa ajili ya kukarabati maeneo ambayo yameharibiwa na mafuriko. Mimi siamini. Mimi nilikuwa naamini kichwani mwangu kwamba zinahitajika zaidi ya bilioni 700. Sasa bilioni 73, kama kweli zinahitajika bilioni 73, basi hao watu wapewe hizi fedha hata kama kutoka kwenye mafungu mengine, ili kusudi turudishe hizi barabara za vijijini katika hali ya kawaida. Maombi langu maalum, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla hata kengele haijapiga, mimi kwa kweli ni mdau mkubwa sana wa wilaya yangu ya Sikonge na mkoa wa Tabora, na vivyo ni mdau wa maendeleo ya nchi nikiwa mchumi. Barabara kuu ambayo inaunganisha Tabora hadi Mbeya inaitwa Tabora Sikonge Ipole Rungwa hadi Mbeya kupitia Makongolosi na Chunya. Hiyo ndo barabara kuu Trunk Road ambayo ilichorwa mwaka 1964.
Sasa mpaka leo vipande vipande vimekuwa vinajengwa. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hii tuiwekee kipaumbele maalum kabisa. Kuna siku nilimpigia simu injinia mkurugenzi mkuu wa TANROADS, tukawa tunazungumza kuhusu barabara hii, akasema ngoja tukusanye nguvu ili tuweze kupata fedha za kujenga hii barabara. Naombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awezeshe ili pesa ipatikane, hatimaye barabara hiyo ijengwe. Naunga mkono hoja. Asante sana. Mwenyezi Mungu ambariki Waziri Mkuu na waziri.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa.